Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Na ndo ambao umenipigia simu, si ndio?
Ndo mimi, ndo mimi.
Okay, sawa. Karibu.
Asante sana kaka. Mimi nimefika kuhusu swala langu la muziki. Blaza, mimi kama nilivyokuambia awali, mimi ni msanii.
Hivi ni msanii wa nini?
Mimi ni msanii wa Singeli.
Singeli. Sawa, nakumbuka kitu kama hicho ushai kuzungumza kwangu.
Ndio.
Sawa. Unaimba muziki gani ulisema?
Mimi naimba muziki wa Singeli. Mimi naimba muziki wa Singeli.
Okay. Shida ni kwamba nyie vijana wa Singeli wengi sana mnakuwaga ni wahuni mno. Yaani ni wahuni sana, na ndio maana watu wengi sana wanashindwa kuwekeza kwenu kwa sababu ya nyinyi mnakuwa hamueleweki.
Ni kweli, ni kweli blaza, ila mimi niko sina blaza.
Sawa. Lakini ngoja tuone, sababu nimeona kama una nia. Siku mbili hizi nina safari. Nikisharudi nitahitaji tuonane. Sawa.
Sawa, sawa blaza, mimi nitashukuru.
Okay.
Nitashukuru na nakutegemea sana. Nakutegemea sana. Yaani mimi nakutegemea, yaani muziki wangu mimi sisi nakuangalia wewe.
Kwa hiyo kama natarajia kuondoka, naomba unitafute siku ya Alhamisi baadaye, nitakuwa nisharudi. Sawa.
Sawa, sawa blaza, mimi nitashukuru.
Okay.
Nitashukuru na nakutegemea sana.
Utakaponitafuta nadhani nitakuunganisha na baadhi ya vijana fulani ili nijue kama kweli unajua kuimba, kwa sababu siwezi kukuamini tu haraka haraka hivi kwamba ni msanii. Hapana, sababu mimi naweka pesa, wewe unaweka kazi yako, alafu tunaangalia.
Hamna shida blaza. Asante sana. Mimi nashukuru.
Basi kuwa na amani.
Asante sana.
Karibu sana. Namba yangu hiyo utaitumia uliotumia kunipigia.
Asante, nashukuru. Hamna shida.
Haya, sawa.
Asante.
Karibu sana.
Kusema ukweli mie nampenda yeye, halafu yeye anampenda yule. Mapenzi bwana kizungumkuti, unazunguka lakini haufiki. Kusema ukweli mie nampenda yeye, halafu yeye anampenda yule. Mapenzi bwana kizungumkuti, unazunguka lakini haufiki.
Naam.
Ukweli kwamba saizi mabadiliko ni makubwa sana.
Mhm.
Na isitoshe mimi na shemeji yako saizi kuna amani kidogo ndani.
Ah, vizuri.
Tofauti na kipindi kile, yani tofauti kabisa.
Mm.
Unaniangalia nini?
We, ni nani kakufungulia geti huko?
Eti nani kanifungulia geti? Yaani nina mikono, nina macho, nina miguu, nishindwe kufungua geti?
Alafu unajua sina appointment na wewe, alafu unakuja tu yani bagala bagala huko ndani.
Eti hauna appointment, nimejitafutia mwenyewe. Na nachotaka hela yangu. Yaani vitu zangu japo nilikuwa na viatu niko pembeni. Yaani hapa leo nachotaka nataka hela yangu.
Sikia, hatukutani hapa, sawa? Sijui unanielewa. Nitakukuta kwako.
Nitakukuta kwamba tukutania hapo. Wewe baba ujishikilie. Yaani hapa nataka yangu, hela yangu sitoki.
Poa. Kuna jambo gani linaendelea? Mbona siwaelewi?
Kaka, utawaweza hawa kaka wauza vijola hawa? Kijola, huyu mimi nilimkopa kijola huyu. Sawa. Nashangaa hatujaelewana kaja aje nyumbani, nashangaa miguu mpaka nyumbani hapo.
Imekuwaje?
Hey! Eti wauza vijola, acha kujikanyaga wewe. Sikiza kakaangu nikwambie.
Mhm.
Huyu hapa alikuwa ananunua dada huko, kanikuta huko zangu kaninunua, kaniona mwenyewe nimependeza, alijua tu labda mimi nakopa, kumbe nalipwa. Ukiona hivi napendeza nalipwa. Umenikuta nimependeza, alafu unajifanya kuninunua alafu au nilipi. Na mdai huyu. Samahani naomba nikuulize kwanza. Hebu unavyoniona hivi mimi kukopa kweli? Hebu niangalie. Eh? Mimi kweli naweza kunikopa?
Unamdai shilingi ngapi?
Sio hela nyingi kakaangu, 50 tu.
Wewe 50 wapi bwana? Hebu ongea ukweli bwana, mbona kwa hivyo?
Wewe.
Shika hela yako.
Unajua kula tu. Inakudai laki.
Chukua hela yako nenda, chukua hela yako.
Jione. Tazame kwanza.
Kwenda kwa Shangedele wewe.
Kuja tu hapa unakopa kopa, unaona kukopa.
Nenda bwana Shangedele.
Wewe bwana, ndo mabadiliko yenyewe ndo haya.
Kaka, hii ya muda mrefu tu. Yaani kaka, hii issue ishatokeaga muda mrefu sana.
Una eh.
Lakini ukweli saizi mimi mdogo wako nimebadilika sana kaka. Mimi saizi sio Salimu yule, lakini hawa mabinti wengine hawa ovyo.
Halafu nafsi yangu mimi imeshachoka, mbona kama mmeniacha? Mapambazuko, sijui lini kutapambazuka. Halafu nafsi yangu mimi imeshachoka, mbona kama mmeniacha? Kusema ukweli mie nampenda yeye, halafu yeye anampenda yule. Mapenzi
Yangu huyo. Yaani unaingia kama upepo vile.
Kawaida yangu hizi.
Karibu ukae shoga yangu. Tena.
Leo nina maokoto shoga.
Tena.
Hebu
We. Nipe jamani, okoto.
nipe nimejaa shoga yangu kwanza hapa baadaye, yaani baadaye chagua tuende wapi tukamwagilie moyo.
Shoga yangu, yaani leo nimemisi unajua kwenda wapi? Nataka Wela Hotel.
Wacha nilivyojaa tunaenda shoga. Nimetoka huko kwa bana.
Wewe tena, haya kumekucha.
Si unamjua mkaka nani wewe? Salimu.
Namjua.
Siku yetu tumeenda pale kala vyake mwenyewe. Oh, kaniambia ile anaenda kutoa pale bwana. Sasa kwenda kutoa pale si ndo kaenda mazima.
We bwana.
Mikaa kama mtu arudi.
Kwa hiyo
Sasa kwa biashara ilivyokuwa ngumu leo.
na leo biashara ngumu kweli.
Si ndo nimekaa nimewaza hapa nani nikamkumbuka bwana. Ah, nilimlazia damu. Nimechangamka nikaenda kumkuta nyumbani kwake.
Tena. Yaani wewe ukamfuata.
Ndio. Nashangaa tena unauliza jibu.
Ulimfuata.
Nimefika pale nimekuta sijui na kaka yake, sijui ndugu yake, sijui mdogo wake, sijui nani wake, mimi nilishindwa hata kumuelewa. Tena kufika pale, nifika pale nimetuna mwenyewe nataka hela. Nataka hela bila hivyo leo na kukusanya hapa. Ha? Yule oh, anamwambia kaka yake eti huyu hapa muuza sijui vijola sijui nini, nikasema ishi hapo hapo. Eti shoga yangu na uzurisho uliokuwa nao mimi nimesema vijola.
Kwenye vijola hapo nicheke kwanza shoga yangu. Yaani
Masuala ya kukopeshana unasema wiki mbili wenzako hadi mwezi hawajakulipa wapi na wapi.
sasa hata ingia akilini. Kwa hiyo
Sasa tumefika pale. Sasa kaka yule kaka akaanza kumuuliza hivi. Kwa hiyo wewe unamdai shilingi ngapi huyu? Nikamwambia baba, nilivyomuona kwanza rangi yenyewe ya hela. Amekaa kihela hela.
wewe usiniambie. Yaani hapo ndo unanichanganya.
Ha, nikasema namdai 50,000.
Lakini wewe si uko muda 10,000 wewe.
Ah, we mtu mwenyewe mkaka yule ungemuona. Yaani ungemuona tu ungejua kumbe hapa hela zipo.
Jamani.
Ha, hata ungekuwa wewe.
Ndio akakupa hiyo 50,000.
Ndio ndo akanipa shoga yangu hata wewe ukienda. Yaani pale vile ukienda ujifanye wewe hapo ndo nani unamdai nini nini yule anakupa yule.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni saa hizi hapa nikitoka hapa niamini nikiamua kwenda napata hela.
Yaani wewe shoga yangu kama zimefyatuka huku wewe unaweza.
Ah, shoga yangu mimi naenda. Mimi naenda. Shoga yangu si unanijua? Unaniamini? Tena heka heka zangu unazijua. Naenda kukitimbuli sana huko huko.
Shoga kamkazanie.
Naenda shoga yangu naenda.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki.
Tena naenda saa hizi.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki.
Karibu.
Karibu na nani? Na mimi tena? We baba wewe, tena jishikilie. Hey, haya nimekuja kuchukua hela yangu.
Dada, kwanza habari yako kwanza.
Habari yangu tena. Unataka iwe nzuri iwe mbaya? Hapa habari yangu ni mbaya kaka, nimekuja kuchukua hela yangu. Nipe changu niondoke. Siku hizi vya mikopo baba. Samsung na Infinix huko sio mwili wa watu.
Dada, samahani. Unanifahamu?
We tena usijishangaze. Usijishangaze kabisa. Wewe ni bingwa wa kukopa. Kulipa sasa nipe hela yangu niende. Tena usinisumbue wewe.
Ndugu yangu, kuna nini tena?
Mbona sielewi?
Ngoja.
Kweli mimi simfahamu huyu.
Wewe acha kusema unifahamu. Sikia kaka nikwambie. Huyu wananunua wadada huko mtaani. Wadada wenyewe tukiwemo ndo sisi hapa. Yaani ndo mimi nipo kwenye hicho kikundi cha wadada. Huyu alinikopa na mdai 200,000. Huyu.
Kaka mimi simfahamu huyu.
Na huyu umemkopa tena? Eh? Ndugu yangu aibu huyu.
Wewe dada wewe. Afu unajua naweza nikakukunguta makofi.
Tena usiniite wewe dada, niite kama unavyoniitaga kule. Unaniitaga dadi eti wewe dada wewe. Mi dadako. Tena na ningekuwa dadako ungenikopa. Jishikilie. Nataka hela yangu niende. Hapo acha kujifikiria hapa kama tupo msibani hapa nimekuja kuchukua hela yangu basi changamka, nipe changu mimi niende.
Wewe dada kelele kwanza shilingi ngapi unamdai?
Namdai 200,000 huyu.
Hapo inatoka.
Inatoka.
Leta namba ya simu.
Kaka unamtumia kweli?
Sasa utafanyeje? Nitajie.
Wewe.
Taja kwanza namba yako ya simu bwana.
06.
Kaka kwa hiyo unamtumia kweli?
Wewe kelele wewe. 06 35 55 54.
Jina?
Jina Sheila. Na naangalia mama hapa.
Hilo jina la kuuzia. Ah. Tayari.
Kaka ndo umemtumia kweli?
Sasa sinitumia kati cha kwangu.
Ndugu yangu unanitia aibu sana.
Sasa kaka. Kaka.
Hakuna hapa
kaka.
Mapambazuko, sijui lini kutapambazuka, halafu nafsi yangu mimi imeshachoka, mbona kama mmeniacha? Mapambazuko, sijui lini kutapambazuka, halafu nafsi yangu mimi imeshachoka, mbona kama mmeniacha?
Samahani, ulikuwa unaelekea wapi? Ah, okay, sawa. Kuna jambo moja nataka kuzungumza na wewe mke wangu. Unajua nimewaza vya kutosha sana na kitu ambacho nimefikiria mpaka sasa. Unajua najikuta ni mkosefu kwako. Naomba tusahau yote yaliyopita mke wangu, tugange yajayo. Kama nilikuwa nimekufanyia yote yale, naomba tufute, tuanze ukurasa mpya mke wangu, kwa sababu sidhani kama naweza nikapata mwanamke mvumilivu kama wewe mke wangu. Na kuomba.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki. Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini
Nini mimi mpaka namletea wanawake ndani mwangu? Karibu sana.
Wow. Baby.
Yeah. Karibu.
Nzuri.
Jisikie uko huru.
Nafurahi.
Kidogo na amani, si ndio?
Sio kidogo.
Sababu unaona ulikuwa uniamini. Nilikuwa nakwambia kwamba mimi niko mwenyewe.
Ujue nilikuwa naogopa, ila leo umeleta kwako.
Okay, sasa umesikia? Dakika moja. Subiri. Sijajua anataka nini huyu. Ni yule binti wa kazi.
Salimu.
Naam.
Nimekuita. Nataka niongee na wewe.
Ndiyo, nakusikiliza.
Kwamba tulivyoongea ile jana, mimi nilikuelewa. Nimejaribu kufikiria lakini mimi bado nakupenda. Nilitoka nyumbani, watoto wanajua mimi nimeolewa. Nakuja kwako, tunaishi kama mke na mume. Sasa unaniambia niwe kama dada wa kazi. Imeniumiza.
Kigumu kipi kwako? Jana nilishakwambia.
Lakini mimi ni mke wako. Wewe sio kaka yangu.
Sikiliza. Ukweli utabakia pale pale kwamba huna hadhi ya kuwa mke wangu.
Sawa, lakini nakupenda. Kumbuka umenioa kwa ndoa kabisa. Na sidhani kama kuna mwanaume anaweza kanipa furaha kwenye maisha yangu kama wewe. Siwezi.
Nisikilize. Sawa. Kigumu kipi kwako?
Mimi umenioa, ni mke wako wa ndoa. Wewe ni mume wangu. Kwa nini uliniapproach mimi? Lakini nami na moyo. Kwa nini ukaniacha hadi naingia kwenye moyo wako?
Sikia.
Kwa hiyo yale maisha utakuwa unanigizia.
Bila shaka utakuwa umenielewa. Nimemaliza. Kuliko sasa?
Hivi amenikosea nini mimi mpaka namletea wanawake ndani mwangu? Eti kama ingekuwa ndo yeye ananifanyia mimi haya.
Kuambia ukweli ndio ulichokosea.
Umeanza dharau eh? Umeanza dharau, si ndio?
Kwa hiyo ulitakaje?
Unajua wewe ushanizoea kwa sababu Tokea umefika hapa sijawahi kukuonyesha mimi ni nani.
Onyesha tuone. Wewe ni nani? Si Salimu wewe. Usinichoshe bana.
Au sio? Kwa sababu siku zote nakuchekea na kuonyesha vimeno.
Basi mimi nakufurahia. Wewe unanichekea, mimi nakufurahia. Si tunapandana kichwani. Kwa hiyo ulitakaje? Poa.
Hivi Hivi.
Salim, Salim.
Mazoea wewe. Eh? Ushaanza mazoea wewe. Eh? Hivi Kidoti, mimi unanichukuliaje yani?
Serious, umenipiga.
Hivi ushaanza kunizoea humu ndani, si ndio? Mpaka inafikia hatua unaamua kumuita mtu mwingine, eh? Kwani usikae na mimi ukazungumza na mimi? Kwa hiyo ulikuwa hujaona, yani hujaona kitu kingine chochote kile cha kufanya mpaka unaamua kumuita blaza. Kwa hiyo unaamua kunichafua, si ndio?
Niue. Sio nataka kuniua, niue.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Itakuwa wewe haunijui. Ili unijue vizuri, sawa? Inabidi hebu niangalie, hebu niangalie, hebu nitazame. Hebu nitazame. Hebu nitazame. Tazame vizuri, mshenzi wewe. Hivyo unanichukulia poa mimi, si ndio? Nishakwambia ukiwa humu ndani kuwa kama house girl. Sijui unaelewa vizuri.
Mimi ni binadamu wa kawaida, lakini moyo wangu umejaa ukatili usiokuwa na huruma. Nimemuumiza mwanamke anaonipenda kwa dhati, na kwa tamaa ya moyo wangu yameufanya majuto yawe ni mjukuu kwangu.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki. Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki.